Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, Young Africans katika dirisha hili dogo tulijua imesajili steka mmoja. Huyu ni Joseph Guede. Huyu ni steka ambaye imesemekana kwamba ni mtambo wa magoli na bado Ally Kamwe anausifia kwamba huu ni mtambo wa magoli. Huyu ndio mlisi wa Fiston Kalala Mayele baada ya mshambuliaji wao wa kwanza waliomchukua dirisha kubwa Hafiz Konkoni kushindwa kuendana na hali ya hewa na wakati na uhitaji ambao Yanga wanauhitaji, basi hili dirisha dogo wamemleta Joseph Guede. Huyu ndiyo mlisi halisi wa Fiston Kalala Mayele, na hilo Ally Kamwe bado analisisitiza, ni mtu ambaye anajua kufunga. Hayo ni mawazo ya Ally Kamwe, lakini yote ya yote na Watanzania wote tulikuwa tunasubiria ni lini ataweza kupangwa na akacheza, tukamuona uwezo wake ni wa namna gani, ana uwezo wa kiasi gani, ana ile hali ya kujituma ya kiasi gani. Na hapo hatimaye siku imefika, tuliona mchezo wake wa kwanza alivyocheza Yanga dhidi ya Kagera Sugar, na yeye aliingia katika kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Clement Mzize. Kiukweli kiufundi ukimwangalia kwa dakika ambazo alizocheza na kwa namna ambavyo Yanga jana walivyokuwa anacheza na kwa namna ambavyo Kagera Sugar walikuwa wanacheza, anaonekanika ni striker ambaye ana kitu. Ana kitu kwa sababu ya staili ambayo ya uchezaji. Lakini kuna kitu kimoja, staili yake ya uchezaji haifanani na staili ya Fiston Mayele. Hiyo ni kabisa, kwa sababu Fiston Mayele alikuwa ana uwezo wa kucheza kama wings, ina maana kwamba anatokea pembeni then anarudi katika position yake ya kati. Ana uwezo wa kurudi nyuma kupokonya mipira katikati ya uwanja na akadrive hadi akafika eneo la hatari na akaweza kupiga mashuti akafunga. Lakini hicho kitu kwa Joseph Guede sijakiona, lakini nilichogundua kwamba Joseph Guede ni mshambuliaji ambaye ana quality kama ya Jean Baleke. Kwa sababu gani nasema ana quality kama ya Jean Baleke? Ni striker ambaye anapenda kusimama. Nikizungumzia anapenda kusimama kwamba yeye muda mwingi yupo katika eneo la D ya 6 pamoja na 18, muda mwingi anacheza pale. Ina maana kama ukiwa na mchezaji wa namna ile, inatakiwa uwe na watu ambao wanaweza kulisha kwa kiasi kikubwa, kwamba watu wenye uwezo mkubwa wa kutoa pasi za mwisho, ndipo utakapomuona Joseph Guede akiweza kufunga magoli mengi mno. Lakini kwa jana nimegundua kwamba yeye ni striker ambaye ni yule striker wa kusimama, sio striker wa kuhangaika kushoto na kulia akiona hali ngumu. Hapana, hali ikiwa ngumu yeye bado anastiki pale pale katika eneo la D. Na hapo ndo maana jana uliona Yanga walipata ugumu. Jana walihitaji Yanga mtu ambaye ana striker ambaye anaweza akaenda kushoto na kulia ili kuzidi kuwachanganya wale mabeki wa timu ya Kagera Sugar, na yeye staili yake ni ya kusimama. Hivyo ndivyo tulichokiona kiufundi katika uchezaji wake, lakini naamini atakuja kuwasaidia Yanga kwa uwezo wake, kwa sababu kikosi cha Yanga jana hakijakamilika pale katikati kwenda mbele. Kwa sababu gani nasema katikati kwenda mbele? Katikati kwenda mbele pale kuna watu wenye uwezo wa kupiga pasi za mwisho. Let's say katika mechi ya jana tumemkosa Stephane Aziz Ki. Tunafahamu yeye ndio master katika kikosi cha Yanga kwa kupiga pasi zile mnyoofu, penetration pasi zenye uhakika kwamba akikuona umepita katika njia hii anakupitishia pasi katikati ya mabeki ili ushindwe wewe tu. Na ukiangalia katika mechi ya jana pasi hizo hazikuwepo, kwa hiyo huwezi ukaona kama ana uwezo huu wa kupigiwa penetration pasi na kufanya maamuzi kwa haraka, lakini kwa muda mchache ana uwezo wa kucontrol mpira, ana uwezo pia kutoa pasi kwamba sio striker mchoyo. Bado tuone atakuwa na uwezo wa finishing nzuri kweli kipindi anasimama kwenye D. Ni kweli anasimama kwenye D. Je, katika finishing yupo vizuri? I say, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.